Hali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 channel, ambayo bado tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Nchi ya Mali imeamuru kukamatwa kwa mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Barrick Gold ya Canada, Mark Bristow, kulingana na vyombo vya habari vya nchini humo viliripoti siku ya Alhamis vikinukuu hati na kibali cha kukamatwa kwa mkurugenzi huyo. Hatua hiyo inajiri huku kukiwa na mzozo na kampuni hiyo ya pili kwa ukubwa duniani kwa uchimbaji wa madini kuhusu ulipaji kodi ambao haujalipwa kwa taifa hilo la Afrika Magharibi. Mamlaka nchini Mali pia ilitoa hati ya kukamatwa kwa Cheikh Abbas Coulibaly ambaye ni meneja mkuu wa eneo la uchimbaji madini la kampuni hiyo katika koloni hilo la zamani la Ufaransa. Bristow pamoja na Coulibaly wote wanatuhumiwa kwa ufujaji wa fedha na kukiuka kanuni za kifedha za nchi wanachama wa Umoja wa Kiuchumi na Fedha wa Afrika Magharibi, kulingana na shirika la habari la Maliweb. Nchi hiyo isiyo na bandari ni mojawapo ya wazalishaji wakuu wa dhahabu barani Afrika, ikiwa na shughuli kubwa za uchimbaji madini kama vile migodi ya Loulo na Gounkoto ambayo asilimia 80 inamilikiwa na kampuni hiyo ya Barrick, huku asilimia 20 ikiwa inamilikiwa na serikali ya Mali. Lakini hata hivyo, tangu kuchukua mamlaka katika mapinduzi mwaka wa 2020, uongozi mpya huko Bamako umetafuta mapato zaidi kutoka kwa sekta hiyo ili kukuza mapato ya serikali, huku bei ya madini hayo ya thamani ikiendelea kupanda. Mwaka jana, koloni hilo la zamani la Ufaransa lilipitisha kanuni mpya ya uchimbaji madini inayoruhusu serikali kumiliki hadi asilimia 80 ya miradi yote mipya. Kampuni ya Barrick ambayo ni mmoja ya wachimbaji wakubwa wa dhahabu wa Mali, tangu wakati huo imeripotiwa kuwa chini ya shinikizo kubwa. Mwishoni mwa mwezi Septemba mwaka huu, kampuni hiyo ya Canada ilitangaza kuwa imefikia makubaliano ya awali na taifa hilo la Sahel kutatua mizozo ya makubaliano. Kampuni hiyo iliongeza kuwa masharti ya mkataba huo, ambayo pia yatasimamia ushirikiano wa Barrick na Bamako, yatawekwa hadharani baada ya kukamilika. Katika taarifa za hivi majuzi, mkurugenzi mtendaji wa Barrick Bristow alidai kuwa juhudi za kupata azimio linalokubalika kwa pande zote mbili hadi sasa hazijafaulu. Alisema kwamba shirika hilo limesalia na nia ya kufanya mazungumzo na serikali ya kijeshi ya Mali ili kutatua madai yote yaliyowasilishwa dhidi ya kampuni hiyo na wafanyakazi wake, na pia kuhakikisha kuachiliwa mapema kwa wenzao waliofungwa isivyo haki. Mkurugenzi huyo wa kampuni ya Barrick ambaye ni raia wa Afrika Kusini alitembelea Mali mara ya mwisho mwezi Julai mwaka huu, kulingana na tovuti ya kampuni hiyo yenye makao yake makuu huko Toronto, Canada. Barrick imeiambia shirika la habari la Reuters kwamba haitazungumzia madai hayo ya hati ya kukamatwa kwa maafisa wake. Mwezi uliopita, kampuni ya Australia ya Resolute Mining ilikubali kuilipa Mali dola milioni 160 kwa ajili ya kutatua mzozo wa kodi na kupata kuachiliwa kwa wafanyakazi wake watatu, ikiwa ni pamoja na mkurugenzi mtendaji wake ambao walikuwa wamezuiliwa huko nchini Mali. Tutaendelea kukujuza habari mbalimbali zinazojiri kutokea kila kona ya dunia. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.